Mengi zaidi yaliyogonga vichwa vya habari kutoka sehemu mbalimbali. Mie kwa jina ni Nicholas Sombua, naomba tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Na tunaanzia huko Nakuru ambapo mahakama imetoa hukumu ya miaka 30 jela kwa Jane Muthoni aliyepatikana na kosa la kumtoa uhai mumewe marehemu Solomon Mwangi aliyekuwa mkuu wa shule ya sekondari ya wavulana ya Kiru huko Murang'a. Kwa mengi zaidi kuhusu hukumu hiyo tunaungana naye mwandishi wetu Ibrahim Karanja ambaye anadondoza hukumu hiyo, mtazamaji, na tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na kisa hiki. Ibrahim, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupe ukina wa kesi hii ambayo imekamilika siku ya leo kutokana na ile hukumu ambayo imetolewa na mahakama.
Naam, asante sana Nick kwa nafasi hii, na ni kweli kwamba Mahakama Kuu chini ya Jaji Profesa Joel Ngugi leo hii imewahukumu Jane Muthoni pamoja na mwenzake ambaye alikuwa kashtakiwa katika kesi hii Isaac Ng'ang'a kwa jina la utani Gikuyu waweze kuelekea gerezani kwa miaka 30 kwa kosa la mauaji ya Solomon Mwangi Mbuthi ambaye alikuwa mwalimu mkuu katika shule ya upili ya wavulana ya Kiru iliyoko katika eneo la Mathioya, kaunti ya Murang'a. Kumbuka kwamba ni mauaji ambayo yaliweza kugunduliwa mnamo tarehe 7 mwezi Novemba mwaka 2016, wakati ambapo Solomon ambaye alikuwa mwalimu mkuu alihitajika kuelekea katika kituo cha afisa wa elimu huko Murang'a kuchukua mitihani za kidato ama karatasi ya mitihani ya kidato cha 4 KCSE. Maanake wakati huo mtihani huo ulikuwa ukiendelea na Solomon hakufika pale kama inavyostahili, na wakati huo maswali yakaanza kuibuka, yuko wapi mwalimu huyu mkuu? Na baadaye, siku chache baadaye, tarehe 14 mwili wake ukapatikana katika shamba moja la kahawa katika eneo la Juja, shamba linalojulikana kama Karakuta Coffee Estate, na ni hapo ambapo ikajulikana kwamba Solomon alikuwa kauawa. Wiki moja baadaye, mkewe Jane Muthoni ambaye alikuwa mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Ishashiri naye akakamatwa kwa kushukiwa kwamba alikuwa amehusika katika mauaji haya. Washukiwa wengine pia wakakamatwa. Watu ambao walikuwa wanashukiwa kuhusika kwa mauaji haya ni watu wanne, akiwemo Jane Muthoni ambaye ni mke wa Solomon Mwangi. Pia kulikuwa na mshukiwa wa pili ambaye ni Isaac Ng'ang'a ambaye pia yeye leo hii ameweza kufungwa miaka 30. Pia kukawa na mshukiwa watatu ambaye alikuwa anajulikana kama Joseph Kariuki almaarufu Karis ambaye yeye tayari alikuwa keshafungwa, na kulikuwa na mshukiwa wa nne ambaye anajulikana kama Nelson Njiru. Tunavyozungumza kwa sasa, miaka 5 baadaye, ni kwamba Nelson Njiru bado hajawahi kukamatwa, hajulikani alipo. Ila yule mshukiwa watatu Joseph Kariuki Karis, ilifika wakati kwamba akakiri kwamba yeye alihusika katika mauaji na akakubali kuja kwa kimombo wanasema kutestify dhidi ya mwalimu huyu mkuu na kusema kwamba ndiye aliyewatuma katika kufanya mauaji haya. Na wakati huo baada ya yeye kukubali, mashtaka yake yakapunguzwa kutoka kwa lugha hizi za sheria na mahakama wanasema murder hadi manslaughter, na kwa wakati huo akafungwa miaka 7 ambayo kwa sasa ametumikia takriban miaka 5, amesalia miaka 2 hivi amalize kifungo chake, kwa kuwa alikubali na kukiri kwamba alifanya mauaji na kwamba alitumwa. Lakini Nick, ni ile kauli ambayo aliitoa huyu Joseph mshukiwa watatu ambayo inaonekana kwamba iliweza kuwafunga hawa wawili ambao wamefungwa leo hii, Jane Muthoni na Isaac Ng'ang'a. Manake Joseph alikubali kwamba ni kweli mnamo mwanzo wa mwaka 2016 tulitumwa kuweza kumuua Solomon. Akasema kwamba awali mpango haukuwa wa kumuua Solomon bali ulikuwa wa kumuua mwanadada mmoja ambaye anafanya kazi katika M-Pesa. Manake ilikisiwa kwamba mwanadada huyu alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na Solomon ambaye alikuwa mwalimu mkuu. Lakini baada ya mpango huo kufeli, mpango wa kumuua mwanadada huyu ambaye alikuwa akifanya kazi katika M-Pesa kufeli, manake kibanda chake cha M-Pesa kilikuwa karibu na kituo cha polisi cha Kiriaini na pia kulikuwa na CCTV ambazo zilikuwa zinarekodi kila kitu ambacho kinaendelea. Ndipo waliamua sasa kwamba watakuwa wakimuua huyu Solomon Mwangi. Na kwa hivyo wakapanga mara tatu kulingana na jaji Professor Joel Ngugi. Hawa walipanga mara tatu kuweza kumuua Solomon, na hatimaye wakamweleza kwamba twende tukuonyeshe mahali ambapo shamba linauzwa, manake tununue shamba. Na wakampeleka katika eneo hilo la Juja. Alikuwepo mkewe Jane Muthoni alikuwepo ndani ya gari hilo, yeye ndiye alikuwa akiendesha gari. Solomon alikuwa kaketi kando ya Jane na tayari alikuwa amelewa, jaji ametumia kwa kimombo stupefied.
Na wale washukiwa wawili walikuwa wameketi katika viti vya nyuma, na hapo ndipo walipomnyonga kwa kamba pale garini na baadaye kumtoa nje na kumnyonga zaidi kabla ya kumfunga mitini katika vichaka hivyo vya shamba ya kahawa ya Karakuta. Jaji amesema kwamba nia yao ilionekana ni kwamba hawakutaka mwili huo uwahi kupatikana milele, ila baada ya uchunguzi waliweza kukamatwa na Jaji Professor Kunradhi Joel Ngugi amesema kwamba amezingatia mambo kadhaa ikiwemo kwamba washukiwa hawa wawili ni mara yao ya kwanza kuweza kuvunja sheria, na pia Jane ana watoto wadogo ambao wanamtegemea yeye. Kwa hivyo akasema kwamba atafanya kifungo chake kiwe si kikali zaidi, manake katiba na sheria inamruhusu ama ilikuwa inamruhusu kuweza kuwafunga kwa hukumu ya kifo, manake bado inaruhusiwa, ila akasema kwamba hata wafunga kifo, hata wafunga milele atakuwa.